Okay, hii ni episode ambayo inafuata. Unaona mambo haya? Episode ya 30. Usipotoa zawadi kwenye picha hii, basi utakuwa sio Mtanzania kamili. Hapo unaniambia kwamba emwe, hey, umepiga bao. Lazima uenjoy episode ya 30 hapa bila kupoteza muda. Twende sawa, tunapiga bao. Hii ndio WPS Wasafi Production Studio. Niko na kijana wangu ukweli hapo pembeni, unamuita DJ Side. Si mchezo. Twende sawa. Ndio mtu wa kwanza haswa tangu nilipokuwa nafungua macho kukufahamu na kukuona. Yaani bila wewe mi sijui mahali pa kwenda ni wapi.
我都不知
Maanake mshikaji tangu apoteze kumbukumbu, huyu binti tu ndo anamfahamu, ndo alimsaidia. Hii pete aliyopewa akairudisha kwa siri kwenye mfuko wa mtoto wa kike bila binti kujua. Piano inaendelea. Siarudishiwa piano naye kairudisha. Hiyo pete naye kairudisha. Sasa siku inayofuata asubuhi na mapema, ina maana mshikaji anatakiwa aondoke. Captain Lee anamsubiri. Mipango imeshafanyika yote. Dogo anampendaga mshikaji kwa sababu anapoa naye geto. Huyo mdogo wake na yule demwe, roho yake inamuuma kweli kweli. Mama alikuwa anasubiri jamaa ajiandae.
准备好。
Vipi, uko tayari?
备好了。
Mshikaji asema niko tayari.
小贝呢？
Huyo Kushobei uko wapi?
不知道他
Mimi sijui kwamba atakuwa ameenda wapi.
走了。
Asubuhi na mapema wakati anaondoka namuuliza, hajanijibu. Umeona, ina maana yule binti alichukia kitendo cha mama yake kumuondoa mtu aende akampigishe kazi huko ya kwenye mameli, mtu ambaye hana kumbukumbu kwao ni wapi, ametokea wapi.
嗯，东西啊，
Na mshikaji alipataga ajali ukumbuka. Lakini sisi tunaofahamu ni bonge la tajiri.
衣服
Mahakama, nimekuandalia nguo na nimekupa nguo pia za ziada za mume wangu, manake huyu mama mume wake alishafariki.
啊，
Kwa hiyo alimwekea vitu, kila kitu kizuri alimwekea kwenye begi lake.
啊，
Yaani kumuonyesha ile upendo, kumbe huyu chale anajua huyu mama sio mwema, anamchukia kwa sababu ya binti yake. Mbona ananiwekea vitu vingi? Akamwambia nzito kidogo.
的好，穷家富路，你一个人在外面不容易，所以多带点，别委屈了自己啊。
等等，小鱼哥哥，还有我的呢。
Na mimi pia na vitu nataka nimpe. Huyu dogo akaenda akakusanya mavitabu yake, kamletea mshikaji kwamba yatamsaidia kitaka kupiga piga story, alafu na litoi lake la kisoja hili dadangu ndo alininunulia mimi kwenye birthday yangu.
我的，我过生以前没有人陪我玩。
Yaani kuanzia hapo hakuna mtu anacheza naye.
这个
Mimi nacheza naye tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo na wewe ukikaa kaa huko basi unacheza na hili toi.
也啊，
Chale akamwambia nashukuru. Akamwambia na hivi ni vitabu vyangu vya comic. Na mambo hayo.
念的一半
Nikienda kwenye madarasa makubwa basi nitakuwa nikisoma.
给他们，这个就给你看。
Basi hivi itakusaidia wewe.
呀，你这
Sasa wewe ni mtu mkatili sana wewe.
已经够
Mzigo wenyewe mzito unamkusanyia mizigo mingine.
还有最后一个
Akaambia ni moja tu nyingine nampa.
橡皮
Hii inaitwa lava irasa. Yaani hii kule shuleni kwa sana mpenda sana ule mwalimu wangu.
高龄觉得
Waga nikichukia na jidai na irushe na pingilitika bingiri.
乐个乐就跑
Gulu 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 inatoka huko mlangoni.
好一
Huyo mwalimu akiokota na jidai nimechukia, akija ananishikashika mkono akamwambia chukua. Chukua. Basi mimi nasikia raha kinyama.
呢。
好了，别再，船都要开了，
Anaambia ukimsikiliza huyu mtoto huyu ana story ndefu sana huyu.
好好好，
Boti namsubiri kule kwa Captain Liwacha huyu mtu aondoke. Yaani huyu mama anataka mtu aende. Asibaki hapa kabisa. Huyu chelea onda kama hii inahusu lover, masuala ya mapenzi, ngoja hii itakuwa ni nzuri.
给，
Basi kamata mzigo wako.
走吧。
Twende. Baadaye amsindikiza namwambia nenda. Alipotoka hapo nje,
快，
we nenda haraka unasubiriwa.
等急了。
Captain Lee anakusubiri.
妈妈妈妈，我们去吧。
Mama, wewe si usimsindikize sasa.
点。
Haraka msindikize.
来了，
Akaambia sawa, haya twende. We Xiaoyu, Xiaoyu bro, yani udogo ukampenda kupita maelezo. Wakampeleka huko mfukweni.
Kumbe huyu binti bwana, ye asubuhi hakutaka kumwaga huyu jamaa kwa sababu alijua roho yake itamuuma sana. Akawa amekuja kwenye ile piano ambayo mshikaji alimchorea na kumwambia kwamba huyu binti na mambo ya piano wewe utamuua, hii tunaifahamu.
这圈子乱乱绕，只是想让我知道，只是想让你知道，爱的警告。话总说不清楚，
Anashangaa hii pete huyu mshikaji karudisha. Da.
一句笑。
Ndipo anaposhangaa binti imerudije? Imerudishwa. Na akivaaga kwenye kidole chake na mfiti ni pete ya mapenzi wanasema. Inaitwa true love. Unaona mambo haya? Penzi la kweli.
的微妙，然后战火在燃烧，我们背对背拥抱，来用沉默在咆哮，爱情来不及点
Sasa maji yana tabia moja baharini yanajaa kupwa. Kupwa na kufanyaje? Kupwa na kujaa.
真话兜着圈子乱。
Au maji ya baharini yana tabia kupiga yanaposukumwa na mawimbi. Umeona mambo haya? Yanakuja huku mfukweni mfukweni kabisa huku, alafu yanaondoka. Basi Captain Lee alikuwa akimsubiri jamaa, yeye ndiye alimtafutia, alimuomba huyu mama kwamba huyu kijana kama ni vipi, wewe nipe niende naye kwenye safari kwa sababu ni mbabe mbabe mbabe, ana muscles. Sasa kwa ghafla maji yanafuta piano. Taratibu binti ajui. Sasa inabidi ayazuie. Unaona eh? Maji ndio yamekuwa mengi. Yanaifuta taratibu.
不要带走我的钢琴！
Usichukue piano yangu we maji pumbavu. Hapana. Kadri ya jinsi inavyokwenda hata viatu vya binti vitabebwa. Ndipo akagundua kitu kimoja. Kama hii piano yenyewe inafutwa namna hii na maji, inamaanisha kwamba Xiaoyu yeye huko baharini atakakuwepo ndo kama hivyo. Haya maji ndio anambeba, yanampoteza kwenye uso wa dunia. Sitokubali niache kumuona mtu huyu. Achukua viatu vyake. Hivi hivi. Hii ni ishara aliiona binti kwamba huyu jamaa anapotea huyu. Mwamba alikuwa sasa ndo anajiandaa safari inaondoka.
你等我。
Binti akaenda mwenyewe. Nisubiri.
只是想让你知道
再见了。
Kwa heri Lukshabei. Jamaa anamwaga binti kimya kimya kwa moyo.
好好那边，这边也一样啊。
Hebu funga upande huu haraka. Jiandaeni kuondoka.
小鱼，
Mara kidogo binti amekuja Xiaoyu.
你快下来！
Xiaoyu shuka. Sasa anafikiri kwamba binti amekuja kumwaga.
谢谢你来。
Kumbe binti anamwambia shuka.
不是啊，小鱼。
Jamaa anamwambia asante seko kuniaga, mimi sikutegemea. Kwa heri. Shuka wewe. Si mbali hawaelewani. Sasa binti akaona kunyangisi. Yeye mnaondoka na mchumba huyu. Wewe usishike, ni hatari, toka hapo wewe.
快放手啊！
Oya. Ni hatari.
很危险，不要抓绳。
Workshop. Akaambia sitojali.
很危险。
Chali akaona udemu ataumia. Kweli kabisa ataumia. Ngoma imeshashika kasi inaondoka. Binti anazuia.
放手啊！快放手！
Huyu bwana jinsi anavyompenda moyoni huyu binti na hajui kuogelea, si akajitupa baharini. Dada anafahamu mshikaji hajui kuogelea kwa sababu alimuokoteaga majini. Ndio alivyomkuta siku hiyo kawa mpoteza fahamu. Hasa tena unadumbukia huko unaenda kufanyaje? Binti sikabidi ajitupe haraka iwezekanavyo. Mambo.
小鱼，小飞，
Sasa Bonge ni mwoga, yeye na vijana wake wala hawako tayari kuhatarisha maisha yao. Kwa hivyo huyu binti akiwa chini anamtafuta mwamba mtaalamu Xiaoyu.
小鱼，
Hilo jina walimpa huko huko, kumbuka. Wewe uko wapi?
千万不能有事啊！
Huwezi kuumia wala sitokubali. Hasa binti maskini Mungu mguu wake ukanasa mahali. Kuuchomoa ikawa ni shughuli pevu.
只是想让我知道
Nani chini ya maji?
快去拿救生圈呀！快点！
Hebu tafuteni life boy. Life boy. Watafute yale maboya yale.
Haraka sana kwa ajili ya kusaidia kule juu kwenye boti ile. Chini binti mpaka anakuja kupoteza fahamu. Mshikaji anajua kuogelea, wala si kwamba binti alivyokuwa amemkuta siku ile akamsaidia kwamba alikuwa hajui kuogelea. Yeye huyu mwamba jinsi alivyosukumwa na wale mwamba alijigongaga mahali akakosa ujanja wa kuogelea. Leo huku chini alisogea karibu akampa pumzi mtoto wa kike. Akakumbuka busu la bahati mbaya waliogongana kwa siku ile kwenye kile chumba cha hoteli, alafu midomo yao ikakutana. Akakumbuka tena siku nyingine jamaa alimwambia mchumba, mchumba nitakuja kukupiga busu we, ile kwa utani utani. Lakini leo hili inaonyesha kwamba ni busu kama la tatu la nne, kwamba binti siku ile alimpa pumzi huu mwamba akiwa amezimia, ndipo alipoamka akapoteza fahamu. Sasa dada anasema mabusu mengi mimi nawatambua ilikuwa ni ya kusaidiana, yani ile style ya CPR. Lakini hili busu la leo limenipa hisia na nikafahamu kwamba nikashindwa kulitabiri kwamba hili ni busu au ni CPR. CPR ni ile unampa mtu pumzi akaibuka huko hoi, si unampa mdomoni, kwa hiyo ile sio busu. Lakini binti anashindwa kuelewa ile ni busu.
很危险。
Ni hatari wewe, kwa nini usiniache mimi niende? Dada akasema wala sikuwa nawaza hivyo.
要不是我救你，你知不知道后果有多严重？
我就只知道我不能让你走，我必须要阻止你。
Binti anasema kwamba nilikuwa sitakiwi nikuache uondoke.
失了，我不想。
Yaani maana yake niliona unapotea kama jinsi babangu alivyokuwa mpotea. Analia kabisa. Babake binti alipotelea baharini. Mpaka leo hata mwili wake hukuuona. Sasa
对不起，
I'm sorry.
我的意思是，
Nilichokuwa na maanisha kwenda, wala usiniombe radhi hapa.
不用道歉了，这根本不是出差，去了就不会再
Mimi najua kwamba ilikuwa sio trip ya kibiashara, kwamba ilikuwa sio hata kurudi.
摔坏了。
Akaambia umejuaje wakati una kumbukumbu? Akaambia wewe umemkusuma mama. Toka lini alikuwa mtu mwema kwangu? Wewe unaambia kwamba upoteza kumbukumbu. Nimepoteza kumbukumbu ndio, lakini sijapoteza kichwa. Kichwa kipo. Kwa hiyo niliamua mimi niende kama jinsi mamako alivyokuwa anataka. Kwenda. Sijui inakuwaje. Hiyo ni episode ya ngapi? 29 eh? Basi tutakwenda kuangalia episode ya 30.
一次次单恋，没有去。
Hizo bingili bingili mpaka chini, nakupa pingili bafuni kabatini, bebe lako timbwili timbwili la kijini. Wendo unanikosha,
Da, sorry sana. Hiyo ilikuwa ni episode ya 30. Basi tukaangalia episode ya 31. Mbona mambo haya? Ilikuwa ni episode ya 30. Basi twende tukaangalia episode ya 31. Karibu sana.
wendo unanikosha. Weka utam lady, kabla kuja kucha my lady. Na sina dedi,